So recently watu wameanza kupata tabu kwenye mifumo ya malipo ya kulipia matangazo ya sponsored. Kuna wale ambao wanatumia mitandao ya simu kama vile Vodacom, Airtel, alafu kuna wale ambao wanatumia benki kama vile CRDB na benki kadhaa wa kadha. Sasa imekuwa inasumbua sana mifumo ya malipo. Ilianza Airtel. Airtel wanakutumia message inasema mtu kafungiwa, mtu huyu mpokeaji kafungiwa. So Airtel ikasumbua, baadaye ikahamia Voda, lakini sasa inahamia upande wa hadi mabenki pia. Kitu nachotaka kuambia ni kwamba network za sisi nchini kwetu Tanzania ziko stable. Kwa hiyo unaweza ukahisi ni tatizo lako wewe mwenyewe, lakini sio tatizo lako wewe mwenyewe, ni tatizo la watu wengi. Ukiona vile siku zote unaweza ukauliza hata kwa mtu wa pembeni, mbona mimi nasumbua kulipa matangazo, kwako pia inasumbua? Yule pembeni atakwambia nasumbua au haisumbui. Kwa nini uulize mtu wa pembeni? Kwa sababu wengi mnakuwa mnazi gusa gusa zile akaunti, mnazichokona chokonoa, inasababisha unafungiwa akaunti. Kwa hiyo wewe unauliza kwa mtu pembeni, naona inasumbua au mimi nalipa tu kawaida, mbona mimi inasumbua? Ukiuliza mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ukipata majibu kwamba kweli inasumbua, una relax, unajua ni tatizo la wote. Ukiambiwa haisumbui, basi ndo unamtafuta mtu sasa, kwa sababu unajikuta unaingia gharama kubwa sana ambazo hazina maana yoyote, na unaingia kwa sababu tu ya kimuhemuhe, kihoro. Unaona kama napitwa sio, hapana, upitwe na chochote. Kwa hiyo nachotaka kusema tu ni Airtel inasumbua, Mpesa inasumbua, Tigo sijasikia lawama Tigo, lakini benki pia sometimes inasumbua, na hii ni network issue kwa watu wote, sio wewe peke yako. Kwa hiyo wakati mwingine you just have to relax. Una haja kupata pressure sana, kwa sababu saa nyingine ni matatizo ni kwa watu wote. So hicho ndio nilikuwa nataka nikuupdate kwa leo, lakini kama kuna swali au kuna mada yote nataka nizungumzie, unaweza ukaandika kwenye comment, nitajibu maswali. Unanijua mimi kwenye kujibu maswali. So kama ukienda kwenye comment pale issue unataka nizungumzie au mada nataka nizungumzie, nitaizungumzia na nitadadavua kwa urefu sana. Till next time, naomba nikuone tena wakati mwingine. Peace.